Hivi we ng'ombe, hebu nikuulize, umekuja hapa kwa ajili ya kusambaratisha baba na mama yangu? Sitokuacha uweze kufanya huo upumbavu hata kidogo. Ni asubuhi na mapema sana, Rian. Kwa nini unaniambia maneno kama hayo? Mimi sihusiki na chochote kile, na tayari nilishamwambia mama yako. Mnafiki mkubwa wewe, mwenye kichwa cha jongoo, huhusiki na chochote kile. Babangu angeota. Rian, sijui niseme nini, lakini kiukweli mimi sihusiki na chochote kile. Nimeshajieleza vya kutosha. Mi sijui babako alijuaje kwamba si tunakula chakula kama kile. Kwa nini unaniuliza tu mimi maswali? Kwa nini usiende kumuuliza na Hana? Kwa hiyo kumbe unajua mjinga mwenzako na wewe mlikaa mkayapanga, si ndio? Alafu sasa hivi unaniuliza kwa nini nisiende kumuuliza Hana? Hivi wewe, mama yangu amekufadhili wewe. Wewe yatima. Mama yangu amekuweka hapa ndani ili uweze kufanya kazi. Hiyo ndo fadhila unayomlipa? Kwani angeamua kukuacha ukakaa huko barabarani ni nini angepata? Sikiliza nikwambie wewe msichana, mwenye kichwa utasema ubuyu ambao uliooza. Tafadhali wachana kuwagombanisha baba na mama yangu. Kaa mbali na familia yangu. Mimi mwenyewe nitakuwepo ni sumu kali kwako. Rian, kila mtu katika hii nyumba amezoea kuniona mimi kama mwenye matatizo. Mimi sina matatizo yoyote. Sio kwa sababu nimenyamaza eti ndo kila kitu ambacho kinachotokea ni mimi nimekifanya. Hapana, mimi sihusiki. Yawezekana labda mtu ambaye mnatakiwa mwende kumfata na kumuuliza, nyinyi hamumuulizi na mumuoni kama ana hatia. Tafadhali, kwa sababu mimi ni mfanyakazi, ndio mnanibebesha lawama zote hizo, na mimi nimekubali. Naomba basi niweze kufanya kazi huku. Ninapoongea upasi kuongea hata kidogo. Unatakiwa unyamaze wewe. Kija kazi unajibujibu tu ovyo. Unamjibu nani nikuulize? Yaani unasababisha misunderstanding katika familia yetu na bado unatoka hapa unaongea. Nitakuzaba makofi na huna kitu chochote utakachokifanya. Nione utakavyoenda kumwambia huyo dad. That is my dad, sio baba yako yule. Tukumbuke hilo kabisa. Sijui nini hata kinachokusaulishaga wewe. Mwenda wazimu kabisa wewe. Mnapewa chakula cha bure alafu mnaleta nyodo hapa na kusema watu vibaya mnasema.
Kivumbi leo. Leo inabidi Michael nikae katika nafasi yangu, la sivyo leo kunaonekana usalama hakuna. Huyu mwanamke kaamka asubuhi na mapema, miaka 15 nimefanya kazi hapa, sijawahi kumuona akiwa anaamka asubuhi na mapema namna hii. Ni lazima kila mtu atatoa chozi kwa huyu mama. Ninavyomjua alivyokuwa na karoho kakorosho, kamekunjika, hata kunyooka upige nyundo akawezi kunyooka aka.
Vipi rafiki yangu, huyo mwanaume ametambua makosa yake ama bado tu ameshikilia uamuzi wake wa kumtetea mfanyakazi?
Ayatambue wapi rafiki yangu? Mimi naona ameshafanya uamuzi. Kafanya uamuzi huyu kwamba yeye anataka kubaki na hao wasichana wa kazi, lakini mimi nitamuonyesha, kwa sababu huyu msichana wa kazi yuko, kuna ndugu yangu alikuja tu katoka huko tu, hata hatoi taarifa nini, kashafika nyumbani kwangu, nikashindwa kumfukuza. Kwanza nikamwambia arudi nyumbani kwao, sio kwamba nilishindwa, nilimwambia arudi nyumbani kwao kwa sababu ni mtoto wa kaka yangu. Akakataa, nikamgeuza naye mfanyakazi. Kwa hiyo naona hapa, yani anawatetea wote wawili.
Ha? Yaani kumbe umewaweka wawili. Hii huko ndo tatizo litakako kuwa limetokea. Unajua wasichana wa kazi wakishakaa wawili lazima kutakuwa na changamoto tu, wanabebeshana ujinga kichwani. Rafiki yangu, huyo mtoto wa kaka yako ungemrudisha aende nyumbani, hako kakigagula kengine kangefanya kazi zote kenyewe. Lakini hiyo sio mbaya rafiki yangu, kwa sababu ulikuwa unahitaji mtu wa kukusaidia kwa kweli. Kama ni pesa unazo, ulikuwa unahitaji mtu wa kukusaidia tu. Lile jambo langu vipi?
Hivi Jakada, unajua kutokana na kile ambacho kilinipata, yani nilikuwa bado kwenye bumbuazi. Unafikiri nimekaa na Robert hata kumwambia? Kiukweli sijakaa na Robert, sijapata nafasi. Unajua Robert mwenyewe anamuunga mkono baba yake. Kwa hiyo nikikaa naye kwa sasa hivi naona tutagombana tu. Na kwa kweli nguvu ya yule mzee ni Robert. Robert atakapomuoa huyo binti yako na kutoka pale nyumbani, naona kabisa yule mzee mbawa zitakuwa zimekatika, kwa sababu yule wa kike yuko upande wangu mimi.
Hebu mwambie Robert bwana, rafiki yangu, si unamwona binti yangu mrembo kabisa yule. Teddy amesoma, amemaliza tena nje ya nchi, wataendana na Robert. Sitaki kuja kumwona mwanaume mwingine ambaye ni mpuuzi akaja kuingia kwenye familia yangu wakati kuna mtoto wa rafiki yangu. Mi najua mimi na wewe tunaelewana. Kwa hiyo Robert na Teddy watapendana zaidi.
Rafiki yangu, kiukweli kabisa. Hebu fanye huo mkakati. Yaani kwa jinsi nilivyo na hasira, sitaki hata mtoto mwingine wa mtu aweze kuingia katika familia yangu, kwa sababu siwezi kuruhusu hilo. Hawa wawili tu. Tena huyu mfanyakazi ndo sana, kwa sababu huyu mfanyakazi naona akitetewa na Robert mwenyewe na baba yake Robert. Ndio maana nikakwambia Robert nikiongea naye sasa hivi tutagombana. Ni bora nimwache kwanza, kwa sababu hasira niliyokuwa nayo, mtoto wangu mwenyewe hawezi kuwa msaliti. Jakada, sijui unanielewa? Na kuelewa vizuri kabisa rafiki yangu. Hata ingekuwa ni mimi, lazima ningepaniki. Ana, kwa nini unafanya kazi mpaka sasa hivi? Kwa nini usiende kupumzika?
Kaka Robert, nilikuwa nahakikisha vyombo vyote viko visafi. Nahakikisha pia vitambaa vya kufutia vyombo navyo ni visafi, kwa sababu sitaki kumpa mama sababu ya kuja kunipiga. Mimi nimechoka kuweza kugombezwa kila wakati. Ni bora nichelewe kulala, lakini niwe nimekamilisha vitu vyote.
Ana, hakuna mtu ambaye atakaye kupiga katika hii familia tena. Sidhani kama mamangu anaweza kunyanyua mkono na kukupiga hata dakika moja. Hata huyo Rian akinyanyua mkono na kukupiga, njoo useme, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kumpiga mtu hapa nyumbani. Hii ni nyumba ya familia. Tunatakiwa tuishi kwa amani na upendo. Hata kama nyinyi ni wasaidizi, lakini haijalishi kwa hilo. Inabidi msikilizwe, mna haki kama ya walivyo watu wengine. Ana, alafu kuna kitu nilitaka nikwambie. Nilionana na mama yako siku kadhaa zilizopita.
Anaendeleaje kaka Robert? Hukupotea? Ina maana ulifika mpaka kwa mama? Anasemaje? Ulimkuta na furaha? Ana chakula cha kutosha?
Umeniuliza maswali mengi sana Ana. Ni kweli nilimkuta pale na nilienda na baadhi ya vitu nikampelekea. Kwa kweli nimewaona wanaendelea vizuri na wanakusalimia sana. Hawajui kama wewe unapitia changamoto zote hizi. Nahisi mama yako angelijua kwamba unapitia changamoto kama hizi, sidhani kama angekubali wewe uendelee kuteseka namna hii. Nilimficha kama ulivyosema, nilisalimu tu, nikajuana naye na basi nikamkabidhi vya kumkabidhi na kisha kumwachia na kuondoka, lakini anakusalimia sana.
Nashukuru kaka Robert kwa ukarimu wako. Angalau umenipa tabasamu jipya na umenipa nguvu mpya kuendelea kupambana. Unajua kaka Robert, nikimwona mama yangu ana furaha, ndipo ambapo naona kama mimi maisha yangu yanakuwa rahisi, hata kama napitia changamoto, lakini naona kama kila kitu kitakuwa sawa tu. Changamoto ambazo tumewahi kuwa nazo ni nyingi kuliko hizi ninazopitia hapa. Kaka Robert, ubarikiwe. Pale ulipotoa kaka yangu, uzidishiwe maradufu.
Asante sana. Na pale nilipokuwekea ile hela siku zile, nimekuwekea hela nyingine. Utanunua vitu vyako unavyovitaka, sawa? Sio lazima mtu yoyote ajue. Hii ni siri yako.
Asante kaka Robert, nashukuru.
Mbona kaka Robert anaongea kwa sauti ya upole namna hiyo? Kuna usalama kweli hapa? Ka Robert ukute jamani kashaanguka katika penzi. Hii nyumba sitawaka moto jamani, kijakazi kaanguka katika penzi na mtoto wa bosi. Turu tu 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 tu. Ana mimi nitakuwa naangalia tu vituko. Maanake hapa wanavyoongea hata siwasikii jamani. Nimetega sikio kama antena ya bushi huko. Lakini wapi haikamati mawimbi kwiki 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 hayashikiki. Teddy, yani una bahati rafiki yangu, shoga yangu. Mamangu nafikiri ananisikiliza. Yaani nimeenda kumwambia mamangu kuhusiana na huyo mpenzi ambaye ninayempenda. Yaani hata kunisikiliza. Yaani wewe mwenyewe ungemuona. Oh my God. Yaani yuko kama keki. Unaweza ukatamani umle kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye mguu. Namwambia mama yangu kuhusiana na familia yao ilivyokuwa tajiri. Lakini Teddy, unafikiri mama yangu ananisikiliza? Yaani majibu anayonipa, sio anataka kuishi katika mazingira yale yale kila wakati.
Yawezekana mama yako labda ana pointi ya msingi. Unajua Mansun, umekuwa katika ndoto na mapenzi na huyo mwanaume kwa muda mrefu. Hatumjui ni mwanaume gani ambaye umeanguka naye katika penzi. Yawezekana huyo mwanaume labda hata anakuongopea, hayuko katika mapenzi na wewe. Mama, unajua anaweza kuona mbali. Mansun, hapa unaponiona mimi, mamangu ananilazimisha kuolewa na mmoja mtoto wa tajiri. Yaani ananiimbia risala kila wakati. Nilikuwa natamani hata nisirudi katika masomo yangu, lakini ni kwa sababu tu ya rafiki yake anamng'ang'aniza mimi nikaolewe na huyo mtoto wake. Naye ana jina kama la Robert hivyo hivyo.
Kina Robert jamani ni matajiri. Na wewe una Robert tajiri.
Rafiki yangu, tukiwa na wapenzi Robert, unaona namna gani ambavyo tutakavyonogesha? Sikiliza nikwambie Teddy, mama yangu haoni chochote. Macho yake yamejawa tu na chuki na ukungu ambao umekungikwa. Kwa hiyo siwezi kumwambia tena chochote. Inabidi katika hili penzi mimi ndo nipiganie. Nataka niingie katika penzi la tajiri. Jamani, nitakavyokaa kwenye hilo gari, nitakavyokuwa naendesha. Huo mjumba ukienda, jamani, umeenda Jerusalem. Ni bangalo. Ye, jamani. Yaani nahisi, yani ungepaona. He, Teddy, wewe umezoea maisha starehe. Mwenzangu mimi, starehe kwangu ni za kudunduliza. Mimi siko tayari kabisa kuweza kuingia katika hayo mahusiano na huyo Robert. Simjui Robert vizuri. Sijui yuko na nani, anafanya nini. Yawezekana hata huyo Robert ana mpenzi wake. Mimi sijui. Mamangu ananilazimisha tu kuingia katika nyumba ambayo nisiyotaka. Kwanza huyo mama ana mdomo sijapata kuona, kwa sababu anaweza wakaja pale wakawa wanakaa wanaongea na mama yangu vitu ambavyo wanavyovipanga kwa kabisa sipendezwi navyo. Huyo akiwa ni mkwe wako anaweza kakutoa macho. Kwa kweli, mi mama yangu simuelewi hata kidogo.
Wewe unanishangaza. Wakati wenzako tunatafuta matajiri, wewe unakataa matajiri. Wewe unataka uolewe na hivi vidampa. Maskini anakuchafua na jasho, kuchafua hana pesa, kuchafua. Wewe hujui tu uchungu wa kuwa na maskini. Kwanza nakupiga na vizinga. 200 300 ulivyokuwa navyo na wewe ulivyodanga, na yeye anataka kudangie. Jamani, mimi nataka soft life. Soft life ndio maisha niliyozaliwa nayo, sio maisha ya ugumu jamani. Kwa urembo niliokuwa nao natosha kabisa kuishi soft life.
Kwa kweli mimi siwazi kama wewe. Nataka niendeleze karia yangu na nataka hii karia wanasheria niweze kuifanya vizuri kabisa na nije kuwa mwanasheria mkubwa kabisa hapa nchini. Kama ni mwanaume nitampata tu yoyote yule, tutatengeneza maisha.
Yaani unataka uanze msingi na mwanaume? Hey, wewe, karne ya zamani hiyo.